Mabadiliko. Ramadhan imekuja na mabadiliko na imetubadilisha. Nje ya Ramadhan tulikuwa tukila misosi mara tatu na wengine zaidi ya mara tatu, lakini ndani ya Ramadhan sasa hivi tuna misosi miwili tu, futari na daku peke yake. Naam, Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko, hata wale wasiofuata dini, hata wale usiowadhania, na wao wamekaa katika mstari. Binafsi ni shahidi na wewe ni shahidi. Vijana wangapi wa Kitanzania tulikuwa hatufahamu dini zao mpaka Ramadhani itakapoingia. Hao ni wale wasanii wa kike na wa kiume, ni wale maekta na maactress, ni wale waimbaji, ni wale waliojiweka katika hali ya umbali wa futi milioni kadhaa na Uislamu. Ramadhani ikiingia, hata mtembea uchi anabadilika, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhani husikii habari ya bongo flava wala cha nini, kwa sababu Ramadhan ni mwezi wa mabadiliko. Ramadhan umdhaniaye ndiye siye, na ndio maana leo tunawaona tusiowatarajia wakiwa wameshika dini ya Allah jalla fi ula. Naam, Ramadhani imeanza kutushape, Ramadhani imeanza kutunyosha hata wazee wa mitusi katika kazi zao. Kisa na mkasa, ana fedha ndogo alizopewa na Mola, hivyo hana lugha nzuri ya kuzungumza na wafanyakazi wake, ila ni tusi la mama, ila ni kumwondolea uwanaume, kumwambia wewe sio mwanaume, matusi kadha wa kadha. Lakini Ramadhani ikiingia, kila mtu anapiga break. Ramadhani imekuja kutuambia uwezekano wa kuchenji kutoka hali mbaya kuja hali nzuri inawezekana. Ni sisi wenyewe tu tumebweteka na tumejiendekeza. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah jalla fi ula, hasa mwanadamu ikiwa atatia nia ya kubadilika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Nuia kubadilika, ndugu yangu, wewe tariku sala, usiyeswali miezi 11, khamsa salawat huzijui, hauko tayari kumsujudia Mola wako mlezi kwa siku mara tano au zaidi ya mara tano. Ramadhan imekubadilisha sasa, waswali. Hongera kwa kuswali, na muomba Rahman aliyefundisha Qur'an na aliyeteremsha Qur'an ndani ya Ramadhan atusaidie Waislamu tubadilike na tuongoke.